Kwa majina naitwa Dr. Teresia Busagara, nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri pale, nafundisha masomo ya fedha, lakini katika masomo ya udaktari nilifanya kupitia field ya utalii, na katika utalii nilijikita katika kuangalia ubunifu unaofanyika katika cultural enterprises, utalii wa utamaduni katika vivutio vya utamaduni. Na wakati nafanya utafiti huo, niligundua mambo mengi sana. Kwanza, utalii wa utamaduni bado uko nyuma, haujapewa nafasi yake. Lakini pia niliona kwamba kuna utajiri mwingi ambao upo katika utalii wa utamaduni, ambao utatoa fursa nyingi sana kwa watu wengi sana, ukilinganisha na vile vivutio vingine vya utalii ambavyo vipo kwa wanyama na kadhalika. Ambapo ukiangalia utaona tu ni sehemu chache ambazo unaweza ukaenda ukaona wanyama na kurudi. Lakini maeneo mengi yanakuwa hayawi katika mfumo ule wa utalii kwa sababu hayana vivutio hivyo. Lakini kwa kupitia utalii wa utamaduni ni makabila mbalimbali yanaweza yakashirikishwa katika utalii na yakaweza kupata kipato. Kwa hiyo tukiangalia maendeleo endelevu kama malengo ya kidunia, tunaweza tukasema kwamba kwa kupitia utalii wa utamaduni tunaweza tukaongeza vipato vya jamii mbalimbali na kuweza kuinua maisha yao. Hivyo basi tunaweza tukapata maendeleo endelevu ya kiuchumi. Sio hivyo tu, kwa kupitia utalii wa utamaduni tunaweza tukapata maendeleo endelevu katika mazingira yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti huo, nikagundua kwamba yapo mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya kama nchi, kama jamii na kama wananchi mbalimbali, kila mtu katika kada yake anaweza akafanya la kwake. Na baada ya kugundua hivyo, mwezi wa tatu kwa kupitia mradi wa SIDA tuliweza kuainisha vivutio vya utalii wa utamaduni ambavyo vipo katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Na kwa kipindi hicho, kulingana na ufinyu wa rasilimali, hatukuweza kupitia mikoa yote sita ya kanda ya Ziwa. Tulipitia mikoa mitatu ambayo ilikuwa ni Mwanza, Kagera pamoja na Geita. Kwa kupitia hatua hiyo tuligundua kwamba kuna vivutio vingi mno na vizuri vya kuvutia sana. Baada ya muda tuliweza kuandika ripoti na ile ripoti bado haijapitishwa kwa wadau, lakini pia nikapata fursa ya kuweza kupata wadau ambao wanatokea Shinyanga, na wadau hawa walikuwa na nia yao moja ya kutaka kuainisha pia vivutio vya utalii wa utamaduni ambavyo vipo mkoani Shinyanga na waweze kuviuza. Na ukiangalia sasa hivi ukitafuta Shinyanga vivutio vya utamaduni bado huwezi ukavipata. Kwa hiyo lengo ambalo limenileta Shinyanga safari hii, specifically Busiya, ni kuweza kuainisha vivutio vya utamaduni na kuweza kuvifanyia maendeleo endelevu. Hivyo basi kwa kupitia utaratibu maalum tumeweza kuvitembelea vivutio vingi ambavyo vipo Shinyanga katika ChiefDom au utemi wa Busiya. Tumeviona kwa macho, tumeviangalia, tumepata maelezo na ni maelezo mazuri sana. Hivyo kwa kupitia fursa hii, kinachoweza kufanyika sasa hivi ni kuweza kuviainisha, kuvitolea maelezo yake ambayo ni rasmi, maelezo ambayo yametoka kwa wahusika ambao wana taarifa rasmi. Tumekusanya wazee ambao ni wazee kabisa, ambao wanafahamu historia ya maeneo husika, wanafahamu nini kilitokea, wanafahamu maana ya vivutio vilivyopo, na hivyo tunaweza tukaviandikia na kuanza kuviuza duniani kote. Katika vivutio ambavyo tumevitembelea, tulianza na historia ya Mwanamalundi. Mwanamalundi ana historia hapa Mwanza, lakini pia chimbuko lake au taarifa yake pia inapatikana mkoani Shinyanga. Mwanamalundi alikuwa ni mtu maarufu, ana umaarufu wake kulingana na yale aliyoyafanya. Na umaarufu wake unatokana pia kwa sababu katika nyakati za ukoloni, Wajerumani waliona maajabu yake. Moja ya maajabu yake ni kwamba walikuwa wanaadhibu au walikuwa wanawanyonga Viongozi wa kimila ambao walikuwa hawaendani na matakwa yao, lakini kwa Mwanamalundi hilo zoezi halikuwezekana, alishindikana. Hiyo kwao ilikuwa ni ajabu sana, na hivyo historia yake imetapakaa duniani kote, lakini kikubwa ambacho tunahitaji kukifanya ni kuiandika historia ya Mwanamalundi kwa usahihi, kwa sababu yapo mengi ambayo yanasemwa na watu mbalimbali, mengine ni ya kupotosha ambayo sio sawa. Hivyo basi kwa safari hii tuliweza kumpata mjukuu wa Mwanamalundi ambaye anapatikana katika kijiji ambacho Mwanamalundi mwenyewe amezikwa na kaburi lake liko pale, na tuliweza kuongea naye. Tulivyoweza kuongea naye alikuwa na ya kwake mengi. Kwanza alisita kutoa taarifa kwa sababu wapo ambao walikuja na kuchukua taarifa kwake bila yeye kunufaika. Hivyo basi sisi kama wana wa Busiya ambao tumekuja kwa ajili ya kuangalia na kutaka kuendeleza ule utamaduni wa utalii, lakini pia lengo letu likiwa kuwanufaisha wale wahusika kabisa, tumekuja na mapendekezo ambayo tutayafanyia kazi. Tutapata taarifa kwa mjukuu wa Mwanamalundi, lakini pia tutahakikisha ni namna gani yeye anaweza kufaidika kama mwanafamilia, sio yeye tu, lakini pia hata familia inayomzunguka. Hivyo mikakati itawekwa na hili litafanyiwa kazi, lakini pia tutataka kuwa mabalozi wa kuona kwamba historia na wanajamii ya wale waliobeba hiyo historia wanapata zile tunasema ni economic benefits. Waone kwamba ni mtu wao, lakini pia waweze kufaidika kwa umaarufu ambao mwanafamilia wao aliubeba na alikuwa nao. Hilo lilikuwa moja. Lakini pili, tukafika tukaelekea Busiya. Busiya tulikutana na vitu vizuri sana vya kimila ambavyo Wasukuma waliweza kuvifanya, lakini kikubwa kwanza ambacho ukiangalia kwa Busiya ni utawala wa kitemi ambao ulikuwa unaongoza. Busiya mpaka sasa ina watemi wanaofahamika 23. Hivyo tuliweza kutembelea mtemi wa kwanza, kaburi lake ambaye alikuwa anaitwa Mahiti. Lakini pia tuliweza kutembelea makaburi mengine ya watemi mbalimbali. Kuna Luhende, kuna Mahona na kadhalika. Hivyo yapo makaburi mengi sana ya watemi wa Busiya ambao waliongoza katika vipindi mbalimbali. Hao wanabeba historia nyingi sana, kwa sababu kila mtemi alikuwa na historia yake, alikuwa na umaarufu wake. Kwa nini alikuwa maarufu, alifanya nini? Kwa hiyo kwa watu wa historia, utalii wa utamaduni tunaweza tukauuza katika nyanja hiyo. Lakini pia kwa kupitia watemi, kila mtemi alikuwa na ikulu au zipo ikulu mbalimbali. Tumetembelea ikulu mbili maarufu, ya kwanza ikiwa ni ikulu ya Nyandekwa. Hapa alikuwepo Luhende Miete na Luhende Swale. Waliweza kuishi hapo, na hilo eneo ni zuri sana kwa sababu kuna pango ambalo walikuwa wanalitumia kama baraza, na pango hilo limekaa katika muundo mzuri sana wa kuvutia, lakini bado katika eneo hilo kuna msitu ambao ukiuangalia bado unabeba, kwa Kiingereza tunasema ni biodiversity. Una miti mizuri na miti hiyo bado inatumika na Wasukuma kwa namna mbalimbali. Kubwa kabisa, miti mingi ya dawa inapatikana hapo. Kwa hiyo tunazo dawa za kienyeji ambazo bado mpaka leo zinatumika na inapatikana katika eneo hilo. Lakini hapo hapo katika msitu huo tunaona kwamba ndio kuna ikulu ilikuwepo ambapo ni kilimani kabisa. Pia kuna kitu kinaitwa ibini. Ibini ni limti ligogo, lakini limekaa kama li bathtub wanasema. Lina sura nzuri sana. Umaarufu wake ni kwamba matumizi yake kwa kipindi kile, lakini pia umri wake linakadiriwa kuwa na umri wa miaka 800. Hivyo basi historia ya Ibini, historia ya ikulu pale kama baraza, vinafanya eneo lile liwe zuri na liweze kuhitaji kuhifadhiwa zaidi na kuuzwa duniani kote, kwa sababu bado linabeba umaarufu wa utemi, nini kilifanyika, watemi hao walifanya nini na kadhalika. Kingine ambacho kinapatikana hapo, tulikuta makaburi, yapo makaburi matano ya kiutamaduni, mojawapo likiwa la mtemi, na muundo wa yale makaburi ni wa kuvutia sana. Mtu ambaye hajawahi kuona makaburi ya Kisukuma akifika akiona anashangazwa. Kwa hiyo yapo makaburi ya kitamaduni kabisa ya watemi pamoja na ndugu zao, yanafaa na yanabeba historia na yanapaswa kuuzwa kama vivutio vya utalii. Hiyo ilikuwa ni eneo mojawapo, na safari nzima mpaka ya kufika pale na yenyewe ni yanatoa experience wenyewe wanasema. Kwa mtalii akiweza kupanda mpaka afike Na kuweza kufanya zile taratibu za eneo husika. Kama akifika pale kwenye pango ambayo ni Ikulu, unatakiwa uingie ukiwa umevua viatu. Kuna namna ya kuingia kwenye makaburi na kutoa salamu kwa wale ambao wamelala pale kama ni katika makaburi yao. Hivyo zote hivi ukiangalia ni namna nzuri sana ya kuweza kujua Wasukuma waliishi vipi, Wasukuma walifanya nini na waliona nini kinaweza kufaa kama utaratibu katika maisha yao. Baada ya hapo tunaweza tukaona pia katika Usukuma tuna tiba za asili. Hivyo basi karibu kabisa na huo msitu wa Nyandekwa tulipita kwa mganga mmoja ambaye sasa huyu mganga anatumia miti ile ya asili ambayo iko katika msitu wa Nyandekwa kule tulikotoka kupata dawa zake. Na huyu anafanya tiba za asili kabisa, na ni tiba ambazo zinafanywa, inasemekana watu wanapona. Yapo magonjwa mbalimbali kama kifafa, kichaa na kadhalika, magonjwa ya matumbo wanatibiwa na kupona kabisa, kwa maelezo ya muhusika ambaye tulimkuta hapo. Na tatu, katika vivutio ambavyo tumevitembelea, tumekutana sasa na maisha halisi ya Msukuma. Msukuma na kazi zake. Msukuma analima, Msukuma anapalizi, Msukuma anavuna, anahifadhi chakula, anapika, anakiandaa. Hivyo basi katika ukanda huu tuliweza kutembelea familia za Kisukuma na kuweza kuona ni namna gani Wasukuma wanalima. Wasukuma ni watu ambao wamekuwa wakilima kwa pamoja. Sio kwamba kila mtu na shamba lake analima, hapana. Utaratibu wa Wasukuma ni kwamba tunataka kulima, umefika ni muda wa kilimo, Wasukuma wanalima kwa pamoja. Hivyo wanaweza wakakaa kwa shamba la mtu mmoja wakalima karibia watu 20, 25. Lakini ulimaji wao hauendi kimya kimya, unaendana na ngoma. Ngoma inapigwa, watu wanalima. Hivyo basi tuliweza kushuhudia ulimaji unavyokwenda na unakuwa wa burudani. Na ukija ukiangalia, watu hawa hawawezi kuchoka, wana uwezo wa kulima eneo kubwa sana pasipo kuchoka, lakini pia wakipata burudani ya ngoma zao. Hivyo wana ngoma nyakati za kulima, wana ngoma wakati za kupalizi, hata wakati wa kuvuna pia wanavuna kwa pamoja. Kwao ni umoja na ushirikiano tunaouona katika familia au jamii za Kisukuma, waliweza kutumia watu wao katika shughuli zao kwa pamoja na umoja wao ukaweza kuonekana. Kwa hiyo Msukuma akishaweza kulima na kuvuna, wana namna yao ya kuhifadhi. Mazao yatahifadhiwa katika vyombo maalum, watalii wataweza kuviona. Je, watu waliweza kuhifadhi vyakula vyao kwa namna gani? Ambacho kinavutia zaidi sasa ni namna wanachokuja kuandaa vyakula vyao. Msukuma anaandaa unga wake kwa kusaga kwenye jiwe. Wanawake watasaga kwenye jiwe, watapika chakula. Hivyo tuliweza kushuhudia namna wanavyosaga unga kwenye jiwe, haichukui muda na unga unasagika vizuri kama umesagwa mashineni. Kwa hiyo Wasukuma husaga vyakula vyao kwenye mawe, na chakula kikuu cha Msukuma ni ugali. Hivyo atapika ugali moja kwa moja akiwa ameusaga unga moja kwa moja kwenye jiwe na atapika. Mboga yao nzuri kabisa ambayo tuliweza kuishuhudia na ambayo inasagwa pia kwenye jiwe wanaita ni mzubo. Mzubo ni mboga ya majani ambayo ni majani yanachumwa, yanakaushwa, yanasagwa. Mzubo unapikwa na karanga, unakuwa ni mtamu kabisa. Ni chakula kinachopendwa sana na Wasukuma. Ugali wa mtama na mzubo ni chakula kikuu cha Msukuma. Lakini mtama huo huo Msukuma anakwambia anapika wali wa Kisukuma ambao anatumia mtama. Kwa wali huu utatwangwa, utapepetwa, utaoshwa na utapikwa. Atapika kwa kuchanganya na choroko au kunde na huu atauita ni wali. Kwa hatumii mchele ambao kama sisi wengine au watu wengine wanajua kwamba wali au rice ni from rice pad. Hapana. Anatumia mchele wa mtama na atapika na atauita ubwabwa au wali. Hivyo kiutamaduni Msukuma ana vyakula vyake na anavyovipenda sana. Pamoja na hivi vyakula, chakula kingine ambacho Msukuma anapenda kukiandaa na cha kiutamaduni, kwa sababu Wasukuma ni wafugaji, huwa wanaandaa maziwa, wanakamua maziwa na wanayaandaa maziwa ya mgando. Maziwa ya mgando yanaandaliwa katika namna ya pekee kabisa, yanapekechwa, yanatolewa ile samli, samli itatumika kupikia chakula na maziwa ya mgando yatatumika katika ulaji wa vyakula vya kawaida.
Hivyo tunaona kwamba kazi kubwa ya Msukuma ni kilimo na ufugaji, na mazao yake yote anayapata hapo hapo. Anapata maziwa kwenye ufugaji, anapata mbolea, analima kwa pamoja, anapata vyakula. Kwa hiyo shughuli zile za kijamii Msukuma alizifanya kwa pamoja, akifurahia maisha yake. Kwa hiyo mtalii anaweza akaja akaona namna gani Wasukuma wanaandaa vyakula vyao kwa kutwanga, kwa kusaga, kwa kuhifadhi. Zote hizi ni namna nzuri ambazo naamini jamii zingine pia zinaweza zikawa na namna zao, lakini hii ni maalum kabisa namna ya Kisukuma. Hivyo mtalii akija anaweza akashuhudia na akafurahia kuona ule utamaduni ambao Msukuma anao. Baada ya hapo, kivutio kingine ambacho tuliweza kukishuhudia, ambacho tunaweza tukakizungumzia kwa wakati huu, vipo vingi lakini tutaendelea kuvizungumzia vichache. Tuliweza kuona kuna jiwe ambalo wanaliita ni jiwe linalocheza. Jiwe hili lipo mahali ambapo kama limening'inia kwa juu, na wenyewe wanaamini kwamba ukienda katika jiwe hilo, ukaenda kwa sala zako ukiomba jambo fulani, wakati ukiomba unakuwa umelishika lile jiwe, na kwa utamaduni wao wanapeleka kinyesi cha ng'ombe katika jiwe hilo, ikiwa ni utajiri wao ambao wanatokana na mifugo, wakiamini kwamba yule ambaye wanamuomba katika jiwe hilo kwamba atafurahia ule utajiri wa Kisukuma. Na ukiweza kuomba na jiwe likacheza, manake kile ulichokiomba kimekubaliwa na kitatimia. Kwa hiyo huwa linacheza kulingana tu na ibada ambayo mtu amefanya, sio kwa watu wote. Manake litachagua kama ile kwamba ni nani ibada yake, hatujui imani ni ipi au requirements ni zipi, lakini wapo watu ambao wameshuhudia wakisema kwamba niliomba katika jiwe hili likacheza na kile nilichokiomba kiliweza kutimia. Baada ya hapo kuna kitu kingine wanakiita ni hot spring water, maji ya moto. Mwanzoni wakati naambiwa maji ya moto sikuelewa. Mimi nilijua ni uvuguvugu. Kwa hiyo tuliweza kwenda katika chemchem hiyo. Chemchemu ina vyanzo viwili ambavyo sasa hivi ndio vinavyotumika, na lipo katika eneo ambalo lipo tambarare vizuri. Cha kuvutia katika ile chemchem kuna majani ya namna yake. Ni majani ambayo ni magumu, ukikanyaga ni kama carpet. Zile carpet za kijani ambazo tunaziona katika viwanja vya mipira, yana ugumu ule. Lakini katika chemchem hiyo sasa maji yake ni ya moto. Na maji haya ni kweli ni ya moto, sikuweza kuyapima au hatukuweza kuyapima, ila basi wapo ambao nafikiri wanaweza wakayapima kwa siku za mbeleni na kujua kwamba yanakuwa katika nyuzi joto ngapi. Ila kwa kujaribu kwa mkono, kwamba ukiweka mkono, mimi niliweza kuvumilia ndani ya sekunde 10 tu. Baada ya hapo nilihisi naungua. Kwa ni maji ya moto kweli, lakini pia kuna wakati tunaelekea katika hiyo chemchem kulikuwa na sehemu ambayo tulipaswa kuvuka kwa miguu. Hivyo tulivua viatu na kutembea kwa miguu. Tuliweza kushuhudia umoto wa yale maji kwa sababu huwezi ukatembea taratibu, lazima ukimbie kwa sababu yalikuwa yanaunguza. Hivyo chemchem hii ni ya maji ya moto, lakini pia ina historia kwa sababu katika hiyo chemchem kuna kaburi la jemedari mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa chifu ambaye anapatikana katika karibia na msitu wa Nyandekwa, ambapo pale mganga tuliweza kumkuta yule wa tiba za asili, kaburi lake lilikuwepo pale. Kwa hiyo aliweza kuwa jemedari. Inasemekana chemchem hiyo ilitokea baada ya yeye kuzikwa katika eneo hilo. Kwa hiyo ile chemchem ya maji ya moto inaendana na historia ya huyu jemedari ambaye alizikwa hapo. Bado historia yake inaendelea kutafutwa, kwa nini ilikuwa hivyo, na huenda ikaweza kuandikwa na kuweza kuonekana kama kivutio cha utalii. Hivyo basi kwa ujumla ninachoweza kusema kulingana na vivutio vya utamaduni ambavyo tumevikuta Busiya Shinyanga, Busiya ina vivutio vizuri kabisa. Japokuwa changamoto chache zipo, ambapo mojawapo kubwa kabisa ni namna ya ufikaji katika vivutio hivyo. Hivyo linalopendekezwa, kusudi tuweze kuviuza vivutio hivi, tunahitaji kuboresha miundombinu ya namna ya kufika katika vivutio vingi. Mfano Nyandekwa, ule msitu ambapo tulikuta Ikulu, ni sehemu yenye mapori, mawe, hivyo njia inahitaji kuboreshwa kidogo.
Lakini pia kwenye hot spring ambayo tuliweza kwenda, kuna sehemu ambazo zinahitaji madaraja na hazina madaraja, hivyo kipindi cha mvua inawezekana kabisa maeneo haya yasiweze kufikika. Lakini pia maeneo mengine ambayo yanahitaji kabisa kuboreshwa kwenye hili jiwe linalocheza. Wapo watu wanaolima kwa njia inakuwa kama haitambuliki iko wapi na kuweza kufika. Hivyo basi serikali za vijiji pamoja na hawa ambao wanajaribu kuviendeleza vivutio hivi wanaweza wakakaa kwa pamoja, kushirikiana, kuona je, vina manufaa gani kwa jamii ya Wasukuma wa Shinyanga, na je, nini kifanyike kusudi kuweza kuvifanya vivutio hivi vikaweza kufikika na kuweza kuuzika kwa urahisi. Kwa kweli baada ya kutembelea Busiya nimejifunza mengi. Nilifahamu Wasukuma lakini sikuwafahamu kwamba walikuwa na umoja wao na walikuwa na utamaduni wao mwingi sana ambao walikuwa wanauenzi. Hivyo ambacho ninaweza nikasema ambacho ni kitu cha kipekee kabisa katika vivutio ambavyo nimeviona Busiya ni ule uendelevu wake. Bado wanavidumisha, wanavijali japo havijaanza kuuzwa. Jamii nzima inavitambua, jamii nzima inaviheshimu na inaviishi. Hicho ni kimojawapo. Kwa hiyo tukisema kwamba tunataka kuviboresha na kuvidumisha vivutio vya utalii vilivyopo Busiya, haitakuwa kazi ngumu kwa wanajamii wanaoishi Busiya au Shinyanga kwa ujumla. Kwa maana bado wanaviishi na bado wanavijali na wanavitumia kwa matumizi yao binafsi. Tofauti na sehemu nyingine unaweza ukakuta tu kwamba kivutio kipo, wanajamii hawavitumii, hawavijali, hawavienzi. Hawa japokuwa bado hawajaweza kuvitumia kama vivutio, bado wanaviishi. Mimi kama mhadhiri, kusudi kuvifanya vivutio hivi vya Busiya, Shinyanga viweze kufahamika, nitahamasisha utafiti mwingi ufanyike kanda ya Ziwa. Utafiti ukiangalia, tafiti nyingi zinafanyikia Arusha, Zanzibar, Moshi. Hivyo kama mtafiti nitahakikisha nitajikita zaidi kanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti nyingi na watu wanaweza kuzisoma tafiti hizi na kuweza kupata kuona kile kilichopo Busiya, Shinyanga na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa kupitia tafiti watu wanapata taarifa, watu wanapata ule mwamko wa kusema kwamba naweza nikaenda nikakiona kivutio hiki kwa sababu tayari amepata taarifa. Lakini pili, kwa kushirikiana na utemi wa Busiya, tunaweza tukaandaa sasa maelezo mazuri kabisa ya vivutio hivi na kuwatafuta wadau wanaohusika na uuzaji wa vivutio hivi, mfano bodi ya utalii, tukaweza kuwapelekea na kuwaambia kwamba Shinyanga, Busiya tuna vivutio hivi, nao wakatusaidia kuviuza kama wanavyouza vivutio vingine vyote vilivyopo sehemu zingine. Utalii wa utamaduni bado haujapewa nafasi katika nchi yetu. Lakini ukiangalia duniani kote sasa hivi utalii unaokuja na unaoibukia na unaovuma na unaopendwa na watalii wengi ni utalii wa utamaduni. Hivyo basi ninachoweza kusema, Busiya kwanza wamewahi kuona kwa jicho la mbali. Hivyo basi wakiweza kuviendeleza na kutatua zile changamoto za msingi ambazo zipo, ambazo tumeweza kuziainisha, Busiya itakuwa ni kivutio kikubwa mno kama ilivyo Bujora Mwanza, na itaweza kucomplement kwamba mtu anaweza akaja Bujora, akaja Busiya na kuweza kuona. Bujora tunajua ni makumbusho. Hivyo je, kutokana na maelezo atakayopata katika makumbusho, uhalisia anaenda kuupata wapi? Hivyo akidrive masaa mawili anaenda kuona uhalisia ambao upo katika maisha ya Msukuma kadiri ya maelezo aliyoyapata Bujora. Bujora anapata maelezo kwamba Wasukuma walilima kwa pamoja na walikuwa na makundi ya kulima. Akienda Busiya anakuta kabisa vikundi vya kilimo vipo, na kwa sasa vipo kabisa vikundi vya vijana ambavyo vimesajiliwa kabisa, ni vikundi maalum vya kulima, vikundi maalum vya kupalizi na kadhalika. Hivyo ambacho ninaweza kusema kabisa ni wakati muafaka jamii mbalimbali za Kitanzania zikatazama utalii kama nyanja mojawapo ya kuweza kujiinua kiuchumi. Mtalii akiweza kufika maeneo husika atalipa, lakini analipa kwa kutumia tu resources chache ambazo unazo. Utamfundisha mtalii namna tunavyopika vyakula vyetu kienyeji, huhitaji mtaji mkubwa, na jamii ya kawaida inaenda kufanya, hahitaji kufanya tour operator kitu kama hiki. Hivyo utalii wa utamaduni unaenda kwa Mtanzania moja kwa moja na kuweza kumnyanyua Mtanzania na kumuinulia kipato chake.
Ukiangalia utalii wa utamaduni ulianza mwaka 1998 na huu ulianzia Mto wa Mbu Arusha. Na kwa nini Mto wa Mbu? Kilichoonekana, watalii walikuwa wakitoka Serengeti wanapita katika jamii mbalimbali za Kimasai na walikuwa wanawashangaa. Kwa baada ya muda ikaonekana kwamba watalii wanavutiwa na maisha ya jamii husika, na kilichotokea, litokea shirika ambalo likaja likasupport na kuinua na kuanzisha utalii wa utamaduni Mto wa Mbu. Kwa Wamasai wamekuwa ni kabila la kwanza Tanzania kuingia katika utalii wa utamaduni kwa sababu tu watalii walionyesha kuvutiwa na maisha yao, namna wanavyochunga ng'ombe, namna wanavyovaa, namna nyumba zao jinsi zilivyo, na ilikuwa ni kivutio kwao. Kwa hiyo Wamasai ni kabila la kwanza, na kwa sababu Wamasai ni Arusha, alafu utalii unafanyika wa kuangalia wanyama, tunaona Kilimanjaro watalii wanakuja kwa ajili ya mlima. Hivyo basi waliweza kuona jamii za Kichaga katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo kabila lingine ambalo limeweza kunyanyuka katika utalii wa kitamaduni ni Wachaga. Hivyo basi nikitazama katika makabila makubwa Tanzania, Wasukuma wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuibua utalii wa utamaduni, kwa sababu kwanza ni kabila ambalo ni kubwa, lakini pia utamaduni wake ni wa namna ya pekee, haufanani sana na makabila mengine. Busiya wana nafasi kubwa sana ya kuunyanyua utalii wa utamaduni na kuweza kumfanya mtalii akaweza kufika maeneo husika na kuweza kuona nini Wasukuma walikuwa wanafanya na maisha yao yako vipi, wanakula nini, wanavaa nini na kadhalika. Kwa sababu hiki kinampa mtalii kuona hali halisi namna makabila mbalimbali yaliweza kuishi au yanavyoishi mpaka sasa. Na kwa kuongezea, kwa nini inawezekana Wasukuma wakaweza kupata hiyo nafasi? Mara nyingi watalii wanaangalia namna gani ya kuunganisha vivutio. Serengeti tunayo, na Serengeti unaweza ukapita kwa kupitia Mara, na Mara ni karibu kabisa, ni moja ya mikoa ambayo iko kanda ya Ziwa. Hivyo basi kwa kutumia ruti ya Serengeti, mtalii anaweza akaja akaona wanyama Serengeti, akaja akapita Mwanza, akaangalia vivutio vilivyopo Mwanza, the historical sites. Tunazo Kayenze historical site ambayo ina historia nzuri ya watumwa. Baadaye akaja akaangalia Shinyanga kilichopo, na baadaye akarudi na kuweza kuondoka. Kwa hiyo bado tunaweza namna nzuri ya kuunganisha kabisa utalii wa wanyama na utalii wa utamaduni kwa kupitia kanda ya Ziwa. Jitihada ambazo tayari Mtemi Edward Makwaia ameshazianza ni jitihada sahihi. Hii hali ya kusema kwamba anatafuta timu ya wataalamu wanaenda wanapitia vivutio kuweza kuviandikia vivutio ni hatua ya awali, kwa sababu tunaposema product development wakati wa utalii lazima hizi hatua zifanyike. Kwa hatua ya kwanza ya kuviandaa vivutio ndio hii ambayo tayari Mtemi Edward Makwaia ameianza. Ni hatua sahihi ambayo tayari imeshaanza na nafikiri inakaribia kufika ukingoni. Hatua ya pili ambayo inatakiwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vivutio vikishaweza kuandaliwa, vikapewa maelezo, lazima mtemi na timu yake waanze kushirikiana na wadau mbalimbali. Wadau hawa ikiwa ni pamoja na serikali za vijiji ambapo vivutio hivi vipo, lazima wapewe taarifa, washirikishwe na kuona kwamba vivutio hivi tunaweza tukaviuzaje kama jamii kwa ujumla. Serikali lazima ishirikishwe. Lakini pia tatu, lazima tushirikishe wadau wa utalii. Na mdau mkubwa ambaye tunapaswa kabisa kumshirikisha ni bodi ya utalii, kwa sababu kazi yake kubwa na jukumu lake ni kufanya marketing, kuuza vivutio vya Tanzania nzima. Hivyo tayari kama vivutio vimeshaweza kuandikiwa na vimeshaweza kupewa maelezo na yale machache ambayo ni changamoto serikali za vijiji pamoja na serikali za mikoa kuweza kuvitatua, zikishaweza kufanyiwa kazi, bodi ya utalii ina uwezo wa kuja kuvikagua na kuona je, vinathibitika kuwa ni vivutio kulingana na zile taratibu ambazo wao wamejiwekea. Na wakiweza kuthibitisha na kuweza kutoa ushauri wa juu wa ngazi ya juu, manake wanaweza wakaviingiza sasa katika utaratibu wa mauzo. TTB inafanya mambo mengi sana, ina matamasha, ina makongamano, ina mikutano, ina wadau mbalimbali. Kwa vivutio hivi vikiweza kuingia sasa katika database ya bodi ya utalii, itakuwa ni ngazi ya tatu ambayo ni kubwa kabisa. Lakini nne, Kama utemi wa Busiya wanachotakiwa kufanya ni kufanya sasa tunasema ni self marketing. Wao sasa waanze kuviuza vivutio hivi kama wao, kama kituo ambacho tayari kimeshughulikia hivi vivutio na kuweza kuita watu kutoka sehemu mbalimbali kuweza kuja kuviona. Kwa hayo ni makubwa manne ambayo utemi wa Busiya unapaswa kuyaangalia na kuyafanyia kazi. Na katika hizi hatua nne ninaamini kabisa baada ya mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, Busiya itakuwa tayari imeshafahamika na watalii wataweza kuja kwa namna mbalimbali, direct, kwa kuunganishwa na tour guides, kwa kuunganishwa na bodi ya utalii, kwa kuunganishwa na wadau wengine, watapata watalii wengi sana. Ninatamani kuona kwamba serikali yetu inapata chachu ya kuweza kushirikiana na wadau hawa ambao wamejitolea katika ngazi binafsi kusudi kuweza kuuza kwa pamoja vivutio vya utalii, kwa sababu tunapouza Busiya hatuuzi Busiya tu, tunauza Tanzania. Kwa hiyo na pendekezo langu ni kuona kwamba serikali inakuwa na milango ambayo imefunguka kuweza kushirikiana na hawa wadau ambao wamejitoa na kuona kwamba wanataka kushirikiana na nchi yao kuweza kuviuza vivutio vya utalii wa utamaduni na kusudi tuweze kupata vivutio vingi zaidi na kuongeza idadi ya watalii Tanzania. Tuna wanafunzi ambao wanasoma utalii, program maalum kabisa ya utalii katika ngazi ya shahada. Hivyo basi nitaweka mikakati ya kuweza kuhamasisha na kutoa maelezo ya baadhi ya vivutio ambavyo tunavyo, na kama kutatokea nafasi au fursa, basi kuna nyakati ninaweza kuja na wanafunzi, lakini pia kama kutatokea fursa katika Busiya ChiefDom, tunaweza tukaleta wanafunzi pia wakaja wakajifunza kuona nini kipo na kwa nini wao kama wanafunzi wa utalii waanze kutembelea vivutio hivi. Kwa hiyo ninaweza tukaandaa mpango maalum kama na wanafunzi wa chuoni kipindi cha likizo, tukaja tukatembelea vivutio hivi na kuweza kuanza kutoa hamasa.